Nataka muhurumiane. 22:29 Mathayo.
Inasema Yesu akajibu akawaambia,
Ndio Yesu anajibu, anaambia kina Daudi, mimi nimewafanyaje?
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea, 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 kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Mwafanyaje? Kwa nini? Wala nataka andiko sasa. Kama wewe hujapotea, uko kwa njia ya haki, tutolee andiko. Yesu anataka watu wahurumiane.
Abass, wacha kukimbia na kujifanya unakasirika kasirika, sawa?
Waislamu,
Nimetoa aya katika Qur'ani inasema nyinyi mnareheana. Kidogo kidogo, subiri usikimbie.
Daudi, angalia Daudi, sikia, ngoja ngoja ngoja, subiri, usitumie, subiri, ngoja kwanza, usitumie maneno ya kejeli.
Kidogo inasema hivi. Kidogo nisikize hata wewe. Wewe kidogo. Naam. Pole kama nimetumia
Subiri, ngoja kidogo, usitumie mpe huyu mic.
si kidogo.
Mpe. Usitumie maneno ya kejeli. Unasikia? Anayetoroka hapa ni wewe. Mimi.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Basi tutakuwa tunaendelea na spidi hiyo. Hebu mpatie kidogo Daudi. Daudi, habari yako?
Naam. Tuko salama.
Hebu leta swali lako kwanza.
Swali langu linakuja katika, natoka katika Qur'ani 30 na ngapi?
Sijui.
33 nadhani 56.
Oh, sasa ukiniuliza 30 na ngapi, mimi nilikuwa hapa ndajuaje?
Nikufikiria, nikuload. Niko na vitu vingi kwa akili.
Nilikuwa nafikiri unaniuliza.
Mimi bado ni baba.
Haya. 33:56.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema hakika Mwenyezi Mungu amemteremshia rehema mtume na malaika wake wanaomwombea dua na vile vitendo vizuri alivyovifanya. Basi enyi Waislamu mliopata neema hii ya kufundishwa haya na mtume, msalieni mtume, muombeeni rehema na mumuombeeni amani.
Naam. Katika hiyo aya ambayo tumetoa katika Qur'ani 33:56 inasema mtume anasaliwa na anasaliwa na nyinyi ambao ni waamini, ni waumini, na pia malaika wanamsalia.
Ndio. Aha. Sasa shida yako iko wapi tukimswalia?
Nashangaa sana inakuwaje mnamsalia mtume?
Wewe ulikuwa unataka tuswalie nani? Ulikuwa unataka tukuswalie wewe?
Si mnajiswalia nyinyi wenyewe? Hakuna mtume mwingine ameswaliwa isipokuwa huyu. Musa hakuna pahali aliswaliwa.
Ni kwa nini?
Naam.
Subiri. Ni kwa fahamu yako tu.
Naam.
Ushaona eh? Ni kwa fahamu yako.
Naam.
Sasa wewe namna unavyofasiri sio hivyo. Maanake ile imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, ina maana yake. Sasa wewe ukisema tunamswalia bi maana tunaswali ili kwamba yani baada wewe kuswali upate thawabu, eti unaenda unarukuu unafanya hivi kwa sababu hatunaweka nia hii swala ya Muhammad apate thawabu yeye.
Si ni kweli?
Sio hivyo.
Ndio wewe upate thawabu unamswalia.
Sasa si ndio mimi nakwambia uelewi. Wewe ungeuliza, si unakuja na conclusion. Wewe ukisema tunamswalia, tuambie tunamswalia aje? Sababu unajua sana.
Mimi hata nashangaa kwa sababu aya yenyewe kasema hivi.
Bali na kushangaa sababu unavyofahamu wewe, tuambie tunamswalia aje.
Sikiza vizuri. Hebu rudia.
Kabla ya kusikiliza, tuambie sisi Waislamu.
Naam. Nyinyi ndio mtatuambia venye mnamswalia kwa sababu aya kasema mnamswalia.
Kwa hiyo unajua haujui.
Aya inasema hivi.
Sasa subiri, aya inasema, tunakwambia iko na maana yake.
Naam.
Wewe kama unabisha unatuambia ndiyo hii maana, mimi naona si hivyo, anaswaliwa hivi, alafu tujue unajua ama haujui.
Inasema hivi. Aya kasema mtume kaswaliwa. Hivyo tu.
Sasa asante. Sasa unajua anavyoswaliwa.
Sasa nyinyi ndio mtatuambia mnamswalia vipi? Mimi sijui venye anavyoswaliwa. Sasa nyinyi ndio mtatuambia jinsi ambavyo mnavyomswalia, kwa sababu hatuoni mtume mwingine ambaye anaswaliwa.
Sasa asante, asante. Sasa subiri.
Naam.
Sasa hapo ndo naleta swali. Sijui namna mtume anamfanyaje, anaswaliwa. Sasa ukija unasoma haya, nyinyi Waislamu badala ya kujiswalia mnamswalia mtume. Sasa una conclude nini? Mtu usoma bana, mimi sielewi aya. Maadamu sielewi aya iko kwa kitabu chenyu Qur'ani, Waislamu tufundisheni. Hiyo sasa ndio inakuwa nini? Ndio inakuwa usomi.
But ukija na conclusion na mimi nakuacha hivyo, ama ukija na conclusion na mimi nakupigisha kona na tunaenda, kwa sababu nataka kona. Sasa anataka kujua tunamswalia vipi, sio? Mwalimu, chukua hiyo baruani pale chini, ama pia Nasrul Khamis kama iko pale pia unaweza isoma.
Baruani labda itolewe pale, iletwe hapa
Peleka pale Nasrul Khamis.
na Hamisi,
Ndio. Na hata pia kwa Alfarsi pia amefasiri tu vizuri.
hata yuko haina.
Haya. Twende kwa ile iko, tusiende kwingi kama iko tunapatikana popote pale inapatikana, manake hajui Waislamu wanamswalia vipi.
Haya,
Na aya ilipoteremka, maswahaba walienda kwa Mtume wakasema, kuswali sisi tunaelewa kuswali, tunajua ni kurukuu, tunajua ni kusujudu. Sasa na wewe Mtume, aya imekuja kwamba na sisi naye tukuswalie, tutakuswalia vipi? Sasa Mtume akawafundisha, mkitaka kuniswalia sio namna ya kawaida, mnamswalia kwa njia hii. Twende mwalimu.
Inasema hivi, inasema hakika Allah mtukufu
Naam. Hakika Allah mtukufu, unaona anamsifu pale, ni ile sifa.
amemsifu nabii,
Kwa hiyo Mungu anamsifu nabii. Twende.
rehema za Allah mtukufu na amani zimshukie.
Hey, twende.
Inasema mbele ya malaika waliokurubishwa
Na malaika waliokurubishwa, yani wale malaika ambao wako karibu na Allah.
na malaika, inasema na malaika wake wanamsifu nabii na wanamwombea Allah mtukufu.
Hey, pia hawa wanamsifu nabii na hawa wanamwombea Allah mtukufu nabii. Twende.
Inasema basi enyi mliomwamini Allah mtukufu
Sasa na sisi tunaambia tulimwamini Allah mtukufu, bi maana sisi Waislamu tunaambiwa.
na mtume wake na mkazifuata sheria za kivitendo.
Twende. Hey, na mkafuata sheria za Allah kivitendo. Twende.
Inasema mswalieni mtume
Tunaambiwa kwamba tumswalie mtume
wa Allah mtukufu.
wa Allah mtukufu, tunaambiwa tumswalie. Swali, tumswalie vipi? Endelea.
Inasema namtakieni amani,
Namuona rafiki yangu Abdallah. Vizuri, Mungu akuhifadhi. Twende.
namtakieni amani
Mumtakieni amani.
kwa kumwamkia na kumtukuza
Unaona, kwa kumwamkia na kumtukuza. Twende.
na namna ya kusali nabii.
Subiri sasa, hebu mpatie huyo hapo. Qur'ani inasema namna ya kumswalia nani?
Mtume.
Haya, sasa sikia namna ya kumswalia, twende. Na namna ya kumswalia ndio hii,
Inasema rehema na amani zimshukie, imedhibitika kwenye suna.
ndio unaona imedhibitika kwenye suna, bimaana kwamba ni kitu ambayo imethibitishwa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende.
Inasema kwa aina mbalimbali, miongoni mwazo ni hii:
Miongoni mwa hizo namna ya kumswalia ndio hii.
Ee Mola.
Unaona, yani Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa kutamka tu yale maneno, sio unaenda unasema Allahu Akbar alafu unatia nia hata unamswalia Mtume, unarukuu na kusujudu. Kila kitu iko na pahali pake na kila neno na maana yake katika Qur'ani. Sasa usichukue ya kule ukaweka hapa, hapana. Lazima unauliza, unaambiwa ni hivi. Mpe Mathayo.
Haya, inasema hivi, lakini kama mngelitaka kujua maana yake maneno haya,
Naam. Yesu anasema we Daudi, ungelitaka kujua maana yake maneno haya.
nataka rehema, nataka rehema, nataka rehema.
Hebu rudia, rudia. Sasa Yesu anasema anataka rehma, hawa hawampi rehma. Muhammad anataka rehma, tunampa Muhammad rehma, analalamika, tumsaidiaje? Makosa si yetu, makosa yenyu. Hamsomi vitabu, lakini mkisoma vitabu mambo iko wazi tu. Mpe swali lingine.
Mwalimu, nakushangaa. Kwanza hiyo kitabu nimesoma Mathayo 12 inazungumzia
Ngoja, unanishangaa mimi, unashangaa kitabu.
na kushangaa kwa sababu umetoa haya pasipo kuelewa.
Mpe huyo, rudia, rudia, rudia.
Arudie kuanzia 12:1.
Aenze hapa nakotaka huko nakotaka siko. Mimi shida yangu 12:7. Wewe kama una shida, kawaida ya hawa, akiona msumari anzia wapi?
Huko juu chini
Akiona teremka wapi? Hiyo mchezo usiniletee. Mimi niko kwa 12:7. Yeye alisoma Qur'ani 33 ngapi?
56 hakuanzia 55 hakutena
Jameni, alianzia juu, aliteremka. Kwa nini hapo uanzie juu ama uteremke?
hatari.
12:7 ndio jibu iko. Rudia.
Haya, si Atulie shetani ingie.
Twende.
Inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Kama mngelijua maana yake maneno, wala si nini, mpe.
wala si sadaka anayo.
Maneno haya yanaongea nani?
Haya, sasa sikiza vizuri, anataka rehema kwa akina nani?
Ngoja kwanza, ngoja. Ni yangu, ni yangu, ni yangu andiko.
Haya ni yako.
Yesu anataka ngoja, subiri, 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 ngoja, subiri, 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 subiri.
Alikuwa anatembea kwa shamba na ilikuwa siku ya Sabato. Sawa?
Usianze kuanza kufafanua kitu ambacho unakiona sahihi. 12:1, nenda wewe, mimi niko 7. Usinichokeshe na haya 6. Na kuuliza Yesu anataka nini?
Anataka rehema kwa akina nani? Kwa wanafunzi.
Subiri, subiri, subiri.
Sawa?
Anataka rehema kwa nani?
Anataka rehema kwa akina nani?
Kwa wanafunzi.
Warehemiane wao kwa wao. Sawa?
Mpe huyo mwalimu, mpe huyo. 12:7, rudia.
Inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema,
Nini? Sina, nataka rehema, nataka muwe na rehema. Rudia.
nataka rehema.
Mpe. Nani anataka?
Sikiza vizuri. Aya inasema hivi. Aya inasema hivi. Sikiza, hii aya tumesoma miaka mingi. Anataka rehema kwa akina nani?
Angalia, angalia, angalia.
Asome mpaka 8.
Subiri Daudi, Daudi.
Mwalimu.
Wewe ndio unakotaka.
Sikiza, hiyo aya huwezi toa hadi useme tu anataka rehema na ujui muktadha wa andiko lenyewe linamaanisha nini.
Hiyo muktadha ni yenu. Ukiwa kwa basi, subiri. Ukiwa kwa basi, ngoja, ngoja, ngoja.
Acha kufikiria maana hii.
Ukiwa kwa basi, leta muktadha, itisha sadaka, teremka naye.
Sikiza haya, sikiza mwalimu.
Sio andiko, subiri, andiko iko wazi. Yesu anataka nini?
Kwa akina nani?
Hapo imetaja, imetaja.
Kwa akina nani? Kwa akina nani?
Mpe huyo Biblia, mpe huyo.
Imetaja. Wacha nisome.
Unajua huyu amefanya nini?
Anataka ujanja, amekwama.
Amekwama. Sasa anakuja kwa kina nani? Yaani ndio alivyo. Mungu akisema vueni viatu, anasema sisi tutavua viatu vya roho. Yesu anasema anataka rehema, badala ya kumpatia Yesu rehema, anakuja anasema kwa akina nani? Huyu namna gani?
Hatari.
Mwalimu, hebu mpatie, hebu tufundishe hiyo andiko,
Naam.
Mwalimu, naomba mnisikize.
tufundishe hiyo andiko. Acha tukusikize.
Haya, aya yenyewe inaanza hivi. Kwanza tunaanza, inasema hii aya inaanza wakati wanafunzi wa Mwokozi walikuwa wanatembea katika mashamba. Sasa wale ambao ni Wafarisayo wakaona wakichuna zile masuke ya ngano wakikula, wakawaambia, mbona mnafanya hivyo siku ya Sabato? Sawa. Ndiposa akawaambia anataka rehema, warehemiane wao kwa wao.
Mpe huyo, mpe.
Acha nisome, ngoja nisome.
Ngoja, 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 subiri, ngoja. Usijaribu kubadilisha ama kuongeza nini andiko. Yesu si mtoto kwamba hajui kuzungumza. Yesu hakusema nataka mhurumiane. Jameni, wache tu Waislamu, tuache tu Waislamu, Wakristo walioko hapa. Kuna mahali Yesu amesema nataka mhurumiana? Iko? Rudia. Wewe unabadilisha mbele yetu, hata una haya weupe.
Inasema
Unabadilisha, unabadilishia nani? Mwalimu, rudia.
Inasema hivi, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema, nataka rehema, nataka rehema.
Ndio. Nini? Nataka mhurumiane. Nataka mhurumiane. Mpe.
Anayo
Anataka nini?
Sikiza haya, hata naianzia 9. Akaondoka huko akaingia katika sinagogi. Na tazama, yumo mtu mwenye inasema hivi, yumo mtu mwenye mkono umepooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kumponya siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Akawaambia, ni yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwokoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akaambia yule mtu, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, unyoshe.
Bwana, ngoja rafiki yangu, usitupotezee wakati.
Hakuna kuwapotezea wakati.
Subiri, ngoja mwalimu, chukua hiyo 12:7, rudia. Waislamu sio irudiwe.
kabisa.
Kisha yeye sasa atoe andiko. Yesu anasema nataka mfanyaje? Mhurumiane. Hatutaki explanation ya kanisa. Explanation ya kanisa peleka kanisani.
Peleka explanation ya kanisa kanisani, uteremke na sadaka. Hapa tunaenda na maandiko. Mwalimu, rudia.
Inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema
Nini? Nataka subiri, hiyo ndio andiko iko, imeandikwa, imekauka, sivyo? Ndivyo, sio?
kabisa, iko kabisa.
Sasa nataka lete andiko, nataka muhurumiane.
Mwalimu, acha kutoroka, unakimbia.
Nani anakimbia?
Kimbia, usikimbie. Kwanza swali imeanza wapi? Ambapo nyinyi mnamrehemu, mnasema mnamrehemu nani? Mtume wenu. Subiri kidogo kidogo.
Mpe. Ngoja mwalimu, 22:29 Mathayo analeta mchezo.
Naam,
Sasa wacha nimfundishe 22:29 Mathayo. Nataka kuletea nani mchezo?
22:29 Mathayo inasema,
Nataka andiko, nataka mhurumiane. Mimi nimetoa andiko, nataka rehema. Wewe umepinga. Sasa nataka utafute andiko, nataka mhurumiane. 22:29 Mathayo.
inasema Yesu akajibu akawaambia,
Ndio Yesu anajibu, anaambia kina Daudi, nini?
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea, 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 kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Nimewafanyaje? Mwafanyaje? Kwa nini? Wala nataka andiko sasa. Kama wewe hujapotea, uko kwa njia ya haki, tutolee andiko. Yesu anataka watu wahurumiane.
Abass, wacha kukimbia na kujifanya unakasirika kasirika, sawa?
Waislamu, subiri, ngoja,
Nimetoa aya katika Qur'ani inasema nyinyi mnarehemiana. Kidogo kidogo, subiri, usikimbie.
Daudi, angalia Daudi, sikia, ngoja.
Kidogo inasema hivi, kidogo, nisikize hata wewe.
Subiri, usitumie, subiri, ngoja kwanza, usitumie maneno ya kejeli.
Wewe kidogo. Naam. Pole kama nimetumia
Subiri, ngoja kidogo, usitumie mpe huyu mic.
si kidogo.
Mpe. Usitumie maneno ya kejeli. Unasikia? Anayetoroka hapa ni wewe. Mimi naisoma andiko ilivyo, ama sivyo?
Kabisa.
Nani anabadilisha? Nani anabadilisha? Hebu nione mkono kati ya mimi na yeye. Nataka watu waoneshe anayebadilisha maandiko ni nani. Sasa nini kitu kiko wazi? Andiko Yesu anasema nataka rehema. Huyu anabadilisha ati nataka muhurumiane. Nikimwambia toa andiko nataka muhurumiane, anasema ati Abass, wacha kukimbia. Mimi kukimbia una nini? Dini ya haki huna, Mungu wa kweli huna, imani ya kweli huna, kitabu cha Mungu huna, mafundisho ya Mungu huna, nikukimbia una nini? Mimi nimekosa watu kukimbia, nikukimbia nimekosa watu. Si ati mtu hata anakula sadaka za maana shilingi 50 50 kwa basi ndio nikukimbie. Mwalimu, 6:45 Yohana.
Naam. 6:45.
Wenda kula sadaka watu, usilete hapa mchezo. Hapa ni maandiko. Hiyo andiko hilo ikubali ama ukatae. Waislamu jameni, akikataa anakataa Biblia, anakataa Qurani. Nataka akatae Biblia. 6:45 Yohana.
6:45.
Twende.
Kitabu ni Yohana inasema
Hey, wewe unafikiri mimi nacheza mchezo na wewe? 6:45.
6:45 inasema imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Ndio imeandikwa katika manabii, wote watafundishwa na Mungu. Nataka andiko, Mungu kafundisha kwako kwamba watu kwa Biblia wahurumiane. Mpe.
Mwalimu, najua nataka kukimbia kwa sababu hauna haya ya kuonesha nyinyi mnafaa kuwa kidogo.
Subiri, ngoja,
Mwalimu, mimi nimeuliza swali na hujanijibu kidogo.
subiri, ngoja. Daudi, unajua ukitumia maneno ya kejeli sitakubali. Subiri kwanza, mi nataka watu wawe in charge between mimi na wewe. Wewe una maneno ya kichwa. Wewe nikikuuliza utoi, ukishika mic nataka kukimbia na hautoi maandiko. Jameni, narudia mara ya pili, Waislamu, kati ya mimi na Daudi nani anakimbia mwenzake? Daudi. Iko wazi jameni, iko wazi. Mwalimu huyu, unajua ni watu ambao wametrainiwa na kina Yusufu kubadilisha maandiko na mawazo ya tatu.
Kabisa.
Wewe usiongee kama mtu ambaye ametumia vitu kwa kuja kaa pale. Tumeona watu wazimu kukuliko, na kama ni elimu Daudi huna, wewe huna elimu.
Kabisa.
Kama ni mwanzo labda umeanza jana tu, mwaka jana, wewe utaniambia nini? Wewe huna lolote. Kwa hiyo usijifanye mjanja.
Ako mbali.
Mwalimu, 33:56, rudia.
Naam.
Yeye alikuwa analalamikia hii.
3:1.
Bila kuweka sawa ndo kesho silete mchezo. Hebu niangalie, wewe unaona mimi nataka kuchezewa? Ulize Yusufu mimi ni nani? 33:56. Wacha kesho akileta upuzi ajue ana dili na nani.
33:56 inasema hivi.
33:56.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Wacha nikukanyage vizuri.
Bismillahir rahmanir rahim.
Mimi sipelekangu hivyo. 33:56.
Inasema hakika Allah mtukufu anamsifu nabii.
Hakika hayo mtukufu anamsifu nabii. Twende.
Rehema za Allah mtukufu na amani zimshukie mbele ya malaika waliokurubishwa.
Twende. Twende. Twende.
Na malaika wake wanamsifu nabii na wanamuombea Allah mtukufu.
Twende.
Inasema basi enyi mliomwamini Allah mtukufu
Enyi mlioamini Allah mtukufu, yani ya ayyuhalladhina amanu, yani enyi Waislamu, twende.
na mtume wake na mkazifuata sheria za kivitendo, mswalieni mtume wa Allah mtukufu.
Twende. Subiri, Waislamu, hebu tumswalie mtume. Sisi tushamswalia, sisi tushamaliza. Akaja kulalamika, kwa nini nyinyi Waislamu, kwa nini peke yenu mnamswalia mtume? Kwa nini mnamtakia rehma? 12:7 Mathayo. Tukaona Yesu pia anataka nini?
Rehma.
Sasa ati anataka kuibadilisha wazi mbele ya watu, hana hata haya. Na ukisoma Petro wa kwanza 4:16 inasema Wakristo hawana haya. Kweli una haya. 12:7 Mathayo.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.